Mambo vipi mdau? Naitwa Mr. Sam na hii ni SAM SHOP ZONE. Sasa kama ilivyo ada kukuletea njia mbalimbali za utengenezaji wa pesa mtandaoni. Kama kuna njia ambazo watu wanatumia kutengeneza pesa mtandaoni ni pamoja na website, hadi maarufu kama tovuti kwa jina la Kiswahili. Hii ni njia ambayo watu wanaitumia sana kuweza kutengeneza pesa. Na kupitia website, mtu akiwa na website anaweza kutumia njia mbalimbali za kutengeneza pesa kama kulipwa na makampuni ya ads, au kutumia tu makampuni tu ya kawaida ya kutangaza bidhaa, kufanya vitu kama affiliate marketing na mambo kama hayo. Sasa nadhani unaweza kujua kwamba labda ni ngumu sana kuweza kutengeneza website kutokana na kwamba watu wengi huwa wanatengeneza website kutumia kodi na pengine wewe hauna utaalamu wa kutumia hizi kodi. Sasa nitaweza kukueleza namna gani ambavyo unaweza kutumia website, kutengeneza website bila kutumia kodi. Nitakufundisha njia rahisi. Katika mfululizo wa hiki kipindi nitakiandaa kama playlist ambapo nitakuwa nikitoa video moja moja, tutaenda hatua kwa hatua namna gani ambavyo unatengeneza website. Sasa nitaweza kuonyesha mfano wa website ambazo nimezitengeneza, ambazo sasa nitaweza kuonyesha namna gani na wewe unaweza ukatengeneza. Mfano kuna hii hapa ambayo nilitengeneza, hii ni kwa ajili ya affiliate, ambapo website hii nilitengeneza kwa ajili ya affiliate. Sasa kama unavyoweza kuona muonekano wake ndo kama hivi, na unaweza kutengeneza website yako ikiwa na muonekano wa namna hii au ikawa na ina mionekano tofauti tofauti, lakini mimi nimeweza kutengeneza kuna ya muonekano huu kama ambavyo unaweza kuona SAM SHOP ZONE, lakini pia unaweza kutengeneza nyingine ambayo ipo kwa muonekano huu hapa. Okay. Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia kwenye channel yangu ya YouTube ya SI News, SI News TZ, kuna habari ambazo nimekuwa nikiziposti na nikikwambia tembelea katika tovuti yetu ya SI News TZ. Inaonekana kama hivi. Huu ndio muonekano wa tovuti ya SI News TZ. Huku na posti habari na posti magazeti na makala mbalimbali. Kama ambavyo unaweza kuziona website nyingine mbalimbali, nitakuonyesha website nyingine hapa uweze kuziona. Kwa mfano tukitafuta Millard Hayo hapo utaweza kuona kwa mfano hii hapa ya unaweza kuona website yake ilivyo, na hizi ndizo tutakazoweza kujifunza namna gani ya kuweza kuzitengeneza uweze kujua mtu anatengenezaje website kama hii. Sasa ungana nami katika vipindi vinavyofuata ambavyo nitakwenda kuelezea kila wiki nitakuwa nikitoa video mbili za kuweza kuelezea namna gani ambavyo unatengeneza website. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi ili uweze kuelewa na uweze kutengeneza pesa kupitia website. Nitakueleza hata namna ambavyo pesa unaweza kuziingiza kupitia website. Unaweza kutengeneza pesa nyingi kuliko hata ambavyo unaweza kutengeneza kwenye YouTube channel. Na kupitia website pia, kumbuka unaweza kupromote YouTube channel yako pia, kama una YouTube channel yako ikaweza kwenda mbali zaidi kupitia hiyo website. Okay, kufikia hapo sina la ziada, tukutane katika video ijayo ambapo tunakwenda kuanza katika utangulizi.